Tunapokuja kwenye bei wanazolipwa wakulima wetu hapa ndani ya nchi, kusema ukweli, bado kwenye eneo hili hatujafanya vizuri. Malipo wanayopata wakulima wetu ni malipo kidogo ukilinganisha na nguvu wanayoiweka kwenye hicho kilimo, ukilinganisha na gharama wanayoiweka kwenye hicho kilimo, ukilinganisha na muda wanaotumia ili kuvuna hayo mazao. Na hii wakati mwingine inaweza kuwa ni kwa sababu zilizo nje ya uwezo wa serikali au nje ya uwezo wa mkulima wenyewe. Lakini tatizo la bei linatatulika, Mheshimiwa Mwenyekiti, linatatulika. Mwaka wa 2020/21 bei ya korosho kwa mfano, korosho mkulima aliuza kati ya shilingi 3,400 mpaka 3,600 2021. Lakini 21/22 mkulima ameuza korosho yake bei ya shilingi 1,400 mpaka 1,800. Anguko kubwa sana hili, karibu linakaribia nusu. Mkulima wa pamba 21/22 bei aliyouzia pamba yake shilingi kati ya 1,560 mpaka 2,200. Bei ilikuwa nzuri. Lakini msimu huu 22/23 bei ya pamba ni shilingi 1,060 na hatujui kama itakwenda kupanda. Anguko la nusu, zaidi ya nusu. Sasa hii inakatisha tamaa wakulima wetu, inakatisha tamaa wasilime tena msimu ujao, lakini pia inafanya wawe na kipato kidogo na inawafanya waendelee kuwa wanyonge kwenye nchi, ingawa mchango wao, mchango wa mazao wanayozalisha ni mkubwa na unaisaidia na kuifaidisha nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba serikali iingilie kati kwenye bei za mazao haya kwa kuanzisha Price Stabilization Fund. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umewasha kinani chako, naomba nimalizie tu nusu dakika. Ianzishe Price Stabilization Fund ili kuwasaidia wakulima hawa bei za mazao yao zinapoanguka. Na hili sio wazo geni, ni wazo linalofanywa na nchi zilizoendelea na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi hapa tunaweza kufanya hivyo pia, tena kwa kuwachaji wakulima wakati bei za mazao haya zinapokuwa ziko juu, lakini pia serikali inaweza ikaweka ruzuku ili kufidia bei zinapoanguka.